Nia ya serikali ni nzuri. Zoezi la kuwapanga wamachinga toka tulivyoanza tarehe 17 kutoa elimu, leo ni siku ya 30. Mwitikio maeneo mengi unakwenda vizuri. Nendeni IFM kweupe, nenda CB hapa kweupe, Kivukoni yote safi, airport yote safi, maeneo yote Temeke, Ubungo, watu wanahama kwa hiari. Hayo ndo maelekezo. Na kwa kuwa tulipewa siku 30, sio za Amos Makalla, na haya maeneo sio ya Amos Makalla aliyesema, ni serikali, na lazima tutii maelekezo, na kwa sababu mmeambiwa muwasikilize wakuu wa mikoa na wilaya. Leo ni mwisho, lakini leo tarehe ngapi? 18. Mimi nitamwomba radhi waziri mkuu leo kwa heshima kubwa aniruhusu mpaka tarehe 30. Niliambiwa siku 30, mimi naongeza siku zingine 12 nione mmesikia hamjasikia. Maeneo yapo, ila tuna mazoea. Maeneo kwa wakuu wa wilaya yapo, kwa wakurugenzi yapo, na watu wengine kote wanahama. Kwa hiyo ningefurahi baada ya mkutano wangu tusikie malalamiko ya watu wameenda kwa DC, kwa mkurugenzi, wameshindwa kupata maeneo. Nawaomba katika hizi siku 12 mtoe ushirikiano. Nataka nikaliangalie ili jengo la DDC linafanya nini. Maana kila nikija supu ya utumbo. Mkurugenzi, tuangalie nani yuko pale. Tunaweza tukashirikiana na wafanyabiashara wakatengeneza structure nzuri, tukaingiza wafanyabiashara wengi pale. Mheshimiwa Rais anatafuta fedha na wakati wote atatoa agizo soko la Kariakoo likarabatiwe na ikiwezekana tujenge ili tuweke wafanyabiashara wengi zaidi pale Kariakoo.